Na kiongozi wote wa klabu ya Simba kuanzia mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi wameshakuja mbele ya vyombo vya habari au kwa wanachama kutuambia alichozungumza Mohamed Dewji Mo sio kweli, ni uongo, ukweli ni huu.
Mwenyekiti wa bodi kwa maana mwekezaji amegoma kutoa pesa, bado hamuamini kwamba inawezekana tatizo likawa kwa mwekezaji na sio kwa uongozi wenu, kwa sababu pamoja na hayo inawezekana alikuwa anatoa kama msaada, lakini bado anaenda kudai sasa hivi.
Kama tatizo ni kwa mwekezaji, nani anapaswa kutupa hizo taarifa? Kuna watu wameweka kwenye bodi, bodi haingii kila mtu. Yupo Mangungu, yuko Masudi, yuko Dr. Sefu Muba, Selemani Harubu, Asha Baraka. Hao ndo macho yetu na midomo yetu mule ndani ya bodi. Wanapaswa kuja kwa wanachama kutueleza bwana, huku ndani ya bodi kwa Mo. Sikilize, Mangungu meno anayo, kwa sababu sisi ndio wanachama tumemchagua kwenda kwenye bodi, unaelewa?
Kikatiba mmempa meno,
Ndani ya bodi ana wajumbe 7, unaelewa? Hao wajumbe 7 kama wanaona mambo hayakwendi vile ambavyo sisi Simba tunataka, kwa nini Haji hatoki hadharani kuja kwa wanachama kutuambia ukweli? Wamekaa kimya, hawataki kuongea chochote, kuja kutuambia ukweli ni upi. Maana yake wanaamini na wamekubaliana na maneno ya Mohamed Dewji Mo kwamba bilioni 87 ni kweli ametoa, na yeye sio tatizo na klabu ya Simba. Na ndio maana wote mpaka dakika hii tangu ametoa, leo siku ya ngapi tangu ametoa tamko, kuna kiongozi wote wa klabu ya Simba kuanzia mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi wameshakuja mbele ya vyombo vya habari au kwa wanachama kutuambia alichozungumza Mohamed Dewji Mo sio kweli, ni uongo, ukweli ni huu.
hakuna mtu aliyetoka.
Maana yake Israeli Lugano, maana yake silence means
Yes.
yes. Unaelewa vizuri? Maana
E bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, kama ambavyo nafahamu wakati wote tunakuwa na wakati mzuri wa kupiga story katika mambo ya kimichezo, kuzungumzia mengi ambayo pengine ulikuwa uyafahamu. Mimi naitwa Lugano Israel, hapa naungana na Dr. Mo, moja kati ya wanachama na mashabiki kindakindaki wa Simba. Sasa nimemtafuta kwa mahususi kabisa kwa sababu kuna taarifa ambayo inaenea na za ndani kabisa kuhusiana na mwekezaji wa klabu ya Simba kagoma kutoa pesa kwa ajili ya usajili ndani ya klabu ya Simba. Sijui hizi kama taarifa Dr. Mo umezipata, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya klabu yako ambayo unaipenda sana. Dr. Mo, hebu tuambie hii taarifa umeipata, na kama umeipata umeipokeaje?
hiyo taarifa ipo, na mimi kama Dr. Mo mzee Cuba, taarifa hiyo nishaipata kitambo sana kabla hata haijaenea huko, na ilikuwa lazima iwe hivyo kwa sababu hata wewe bwana Lugano Israel huwezi kuwa ni tajiri ambaye unatoa pesa zako kuwapa watu kwa ajili ya matumizi au maelekezo fulani, lakini wao hizo fedha wanafanya vile ambavyo wao wanavyotaka wao bila maelekezo mliokubaliana. Maana yake matumizi mabaya ya pesa ndani ya klabu ya Simba, usimamizi mbovu wa matumizi ya fedha ndani ya klabu ya Simba ndicho kitu pekee ambacho kimepelekea tajiri kuamua kufanya hilo ambalo alifanya sasa hivi. Ni kweli tajiri amesema hatoi pesa za usajili mpaka pale viongozi wa klabu ya Simba watakubali pesa zote ambazo walizitoa ndani ya klabu ya Simba nje ya mfumo wa uwekezaji wa bilioni 20 ziandikwe kama deni anaidai klabu ya Simba. Hata kama ni mimi Bwana Lugano Israeli ningeweza kufanya hivyo kwa sababu Mo Dewji amekuwa akitoa fedha nyingi ndani ya klabu ya Simba za usajili na za kuongezea kwenye bajeti.
Ndio.
Tumekuwa tukienda kwenye mikutano mikuu ya klabu ya Simba na tukisomewa mapato, matumizi na mkurugenzi wa fedha ndani ya klabu ya Simba ambaye alisema ni Kahumbu, akituambia katika deficit ya bajeti ya klabu ya Simba kila mwaka Mohamed Dewji Mo amekuwa akiongeza zaidi ya bilioni 5 mpaka 6 kwenye bajeti inayopelea kila mwaka. Unanielewa?
Ndio.
Sasa mtu huyu ambaye anaongeza bajeti inayopelea zaidi ya bilioni 5 mpaka 6, hela hizo ambazo anazitoa kwa maelekezo fulani, labda pesa hizi ziende kwa usajili, hii zikalipe mishahara, hii zikalipe bonus, hii zikaendesha operation ya klabu, hii zilipe staff members wa klabu, hii zikaweke kambi, hii logistics, usafiri na vitu vingine hazitumiki katika mipango au mambo mliopangiana. Hata kama ni wewe brother, lazima uwe na uchungu na hela zako. Anachokosa Mohamed Dewji Mo ndani ya klabu ya Simba ni viongozi sahihi wa kusimamia pesa ambazo yeye anazitoa kwenye klabu ya Simba kama mwekezaji au mhisani. Hicho ndicho ambacho yeye anakikosa. Hili la kuja leo kusema hatoi hela za usajili mpaka pale pesa hizi zilizozidi ziandikwe kama deni ni sahihi, kwa sababu Viongozi hawa wa klabu ya Simba pamoja na mwenyekiti na wajumbe wake wengi wamekuwa wakimsema mwekezaji Mohamed Dewji Mo kwamba hatoi hela za usajili, na wamekuwa wakituma machawa wao, watu wao, wazee mlioona itoka wazee wanamshutumu Mohamed Dewji Mo ni sehemu ya tatizo Simba. Wanamshutumu Mo Dewji, wanasema Mo hatoi hela. Na sio tu yeye peke yake, hata Trageni alishakutuambia Mo Dewji hatoi hela Simba. Baadaye tukaja kufuatilia tukajikuta hapana, sio kweli, Mo Dewji pesa anatoa.
Ulifuatilia wapi na ukaona wapi kwamba anatoa?
Vitu kama hivyo. Nisikilize. Mimi nachokwambia na kusikitika nacho, unaelewa?
Ndio.
Siwezi kuambia nilifuatilia wapi. Vitu vingine huwa ni confidential, ni confidential. Unaelewa, huwezi kuviexpose, huwezi kuvidisclose kila mmoja akavijua, unaelewa? Ndio maana nakwambia shahidi anatakiwa alindwe, unaelewa? Huwezi kuexpose shahidi, shahidi akiuawa, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunafahamu Mohamed Dewji Mo pesa anatoa. Let's see, mimi ni make it clear. Msimu uliopita, maana yake kabla Mohamed Dewji Mo hajaingia kuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba chini ya Trageni chini ya Salumu Abdalla Buhene Trageni, klabu ya Simba ukichukua mishahara ya wachezaji, staff member, kila kitu kwa mwezi, klabu ya Simba inatakiwa itumie milioni 680. Unanielewa?
Ndio.
Zaidi ya milioni 600 inalipa mishahara kwa wachezaji na staff ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Pesa ambazo zinatoka kwa Mohamed, kwa mdhamini wa MBet zilikuwa milioni 200 kila mwezi, unaelewa? Ndio kila mwezi anatoa milioni 200, unaelewa? Lakini pia hela ambayo inatoka kwenye upande wa bilioni 20 kama treasury bond, kuna hati fungana ambayo mwekezaji aliweka ni milioni 200, unajua kwa kila mwezi,
Ambazo zinaenda wapi?
ambazo zinakuja Simba kutoka kwenye treasury bond kuja Simba ni milioni 200, inakuwa milioni 400, unaelewa? Hao wadhamini wadogo wadogo ambao Simba alikuwa nao kina Prisoner na wengineo hawafikishi hata milioni 100 kwa mwezi. Kwa hiyo Simba kila mwezi inakuwa deficit zaidi ya milioni 200 na ushee, unaelewa? Ndio hapo ambapo mwekezaji anakuja kujazia hiyo pesa kwa ajili ya kulipa nini? Mishahara kwa wachezaji. Hiyo ni mishahara tu. Hapo hujazungumzia Simba imekwenda Morocco, Simba imekwenda South Africa kwenye mechi za kimataifa, Simba imesafiri kwenda Kigoma au Mwanza kucheza na Pamba Jiji. Unanielewa vizuri?
Sawa.
Hizo ndio adha maana ambazo Mohamed Dewji Mo anazungumzia, ndio hizo bilioni 47 ambazo amezungumzia tena miaka mingapi? Miaka 7 alizoweka. Analipa mishahara ya ziada kwa wachezaji, bonus na vitu kama hivyo. Unanielewa vizuri? Lakini kumekuwa kuna dharura mbalimbali. Kwa mfano Simba labda itakiwa kusafiri haraka iwezekanavyo kwenda kuwahi mechi za kimataifa ili irudi kucheza mechi ya ligi kuu Tanzania. Simba inakuwa inahitajika kukodisha private jet, ndege binafsi, sio ya abiria tena. Hiyo ni dharura. Kwa hiyo kama mko bajeti ya ndege ya abiria, mnaongeza bajeti ya ndege ya nini? Private. Mohamed Dewji Mo anatoa pesa hizo. Ukizijumlisha ndio hizo bilioni 22 alizungumzia. Other money nje ya mfumo. Ndani ya miaka 7 ametoa bilioni 22. Understand? You get me? Unaona?
Sawa.
Kwa hiyo hizo pesa zote amekuwa akitoa ndani ya klabu ya Simba, lakini mwisho wa siku viongozi wetu baadhi, hasa upande wa Isa 51% na wajumbe wake wa bodi hawa wa kuchaguliwa, wamekuwa wakimbeza na kumtweza Mohamed Dewji Mo, wanamsema kwetu sisi wanachama, maana yake wanamchonganisha mwekezaji na sisi wanachama. Wanakuja kutuambia kwamba Mo Dewji ndio tatizo Simba, hatoi pesa. Hizi kelele na hizi sauti na haya maneno yanamfikia Mo Dewji, na yeye ni binadamu. Si unanielewa vizuri? Ndio maana juzi akaibuka akasema kelele nyingi nimezisikia.
Ndio.
Maana yake ni zile kelele za kusema kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa ndani ya klabu ya Simba. Akathibitisha kwamba kwa yale tuliyokubaliana kama mwekezaji, mimi natoa pesa na nimeshatoa zaidi ya bilioni 87 mpaka dakika hii kutoka hadharani kwa Mohamed Dewji Mo kuambia wanasimba na umma wa Tanzania na dunia wakajua kwamba anatoa pesa. Maana yake ameapprove wrong wale viongozi ndani ya klabu ya Simba ambao kazi yao ni kuja kutuambia wanachama Mohamed Dewji Mo hatoi pesa, ndio nini? Ndio shida au ndio tatizo ndani ya klabu ya Simba. Na kufanya hivyo anawaambia kwamba yeye upande wake hana shida, shida mnao nyinyi wasimamizi wa hizo fedha. Kama kuna anayebisha mimi Mohamed Dewji Mo kama mwekezaji sitoi hela na hizi bilioni 87 na mashaka nazo, basi atoke na yeye hadharani aseme kwamba Mohamed Dewji Mo Hizi fedha zilizozungumzia bilioni 87 sio halali, za uongo, ukweli ni huu hapa. Na kweli mpaka dakika hii na mimi Dr. Mohamed Amishi nasemaje? Kama kuna kiongozi yote na klabu ya Simba, iwe ni Trageni, iwe ni Magori, Mangungu, Isa Masudi, CPA, au akina Selemani Harubu, Dr. Muba, hao akina Dr. Sefu Muba, akina Asha Baraka, akina Hussein Kita, wajumbe wengine wote wa bodi, watoke hadharani watuambie ukweli ni upi. Ila wakiendelea kukaa kimya na kutoka hadharani, maana yake wanahalalisha na wanathibitisha hichi ambacho Mohamed Dewji Mo anakizungumza kama mwekezaji wa Issa Finyau Bahatisa, bilioni 87 ameshatoa mpaka dakika hii ndani ya kipindi cha miaka 7. Ni kweli na ni sahihi. Kwa hatutaki kusikia kelele zao zingine au majungu ya kwenda kuambia wanachama na mashabiki kwamba Mohamed Dewji Mo ni tatizo na Simba na hatoi pesa. Hizo kelele hatutaki kusikia. Kama wamekaa kimya, hawataki kuongea chochote, kuja kutuambia ukweli ni upi, maana yake wanaamini na wamekubaliana na maneno ya Mohamed Dewji Mo kwamba bilioni 87 ni kweli ametoa, na yeye sio tatizo na klabu ya Simba. Na ndio maana wote mpaka dakika hii tangu ametoa, leo siku ya ngapi tangu ametoa tamko, kuna kiongozi wote wa klabu ya Simba kuanzia mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi wameshakuja mbele ya vyombo vya habari au kwa wanachama kutuambia alichozungumza Mohamed Dewji Mo sio kweli, ni uongo, ukweli ni huu.
Hakuna mtu aliyetoka.
Maana yake Israeli Lugano, maana yake silence means
Yes.
yes. Unaona vizuri? Maana yake una uhakika kwamba kweli alichozungumza Mohamed Dewji Mo cha kutoa bilioni 85 na klabu ya Simba ni sahihi. Kwa hiyo Mo alichokikosa ndani ya klabu ya Simba ni wasimamizi sahihi wa kuzisimamia pesa zake ambazo anazitoa zifanye kama vile ambavyo anahitaji ndani ya klabu ya Simba kwa maslahi mapana ya klabu, sio maslahi mapana ya matumbo ya watu wachache ndani ya klabu ya Simba. Unanielewa?
Ndio.
Kusema kwamba hatoi pesa za usajili mpaka pesa alizozitoa zote nje ya mfumo ziandikwe kama deni Simba, yupo sahihi, kwa sababu katika hizo pesa alizozitoa hao viongozi walioko madarakani ndio sehemu ya ufujaji wa hizo pesa, matumizi mabovu ya pesa. Unanielewa eh? Hata ingekuwa ni wewe Izra ungetaka hilo. Mohamed Dewji Mo anafanya hivyo ili aondoe haya majungu yanayopigwa na viongozi wa ndani yake ya bodi kwamba hatoi pesa. Si mmesema sitoi hela, basi haya madeni yako tunakubali, tuandikishane kama ni deni. Mkishakubali kama ni deni, niko tayari kutoa pesa za usajili. Kama kweli hao viongozi hela wanazo, watoe basi. So walikuwa wanampiga majungu Mohamed Dewji Mo, anasema kwamba wao wana mwekezaji wao mwingine, wanaenda kukaa vikao na pale kwa Minarochi na wenye viti uchwara wa matawi ambao hawajielewi, wanakaa nao pale wenye viti uchwara wa matawi, wanagengera wanakwenda kukaa pale kwa Minarochi pale kwa Mbina baa pale, wanakaa na vikao kila siku vya kumsema mwekezaji kwamba tuna mwekezaji mwingine. Basi wamlete mwekezaji wao ambao wanaona anafaa zaidi na Mo, na atoke hadharani, isiwe ni biashara ya gizani.
Sawa.
Kama ni mwekezaji ambaye anakuja kihalali, kwa nini unamficha kama bai?
Dr. Mo, hebu tuambie, kwanza Mo Dewji yeye analipa kiasi gani kutokana na udhamini ambao ameweka ndani ya Simba, hasa kwenye jezi tunaona vitu vinabadilika, ana promotion kubwa sana. Analipa kiasi gani kama shabiki au mwanachama, unafahamu kiasi ambacho analipa?
Sasa unaona ile Mo Extra anaenda klabu ya Simba,
Ndio.
ile Mo Extra ina pesa inaingiza Simba. Unaiona ile Mo Foundation, mkataba wa matangazo wa Mohamed Dewji Mo ni tofauti na mkataba wa uwekezaji wa klabu ya Simba, na umekuwa ukitoa hela.
Anaingiza shilingi ngapi?
Nisikilize mabali, nisikilize taratibu.
Ndio.
Na ukitaka kuamini hiyo, hata mechi za kimataifa za msimu uliopita unaona Simba imedhaminiwa na Mokola. Mokola ni nani?
Haijabainishwa ni kiasi gani alichokuwa amekiweka hapo sasa mezani.
Mkataba ni siri kaka, baina ya watu wawili, na Chief of Marketing Officers wa klabu ya makampuni ya MTL ni Fatma Dewji. Kupitia kinywaji cha Mo Cola, klabu ya Simba imewezeshwa kupewa pesa zitakazowezesha Simba kimataifa kwenye kombe la shirikisho, na ndio maana unaona ikapo press conference kubwa pale makao makuu ya klabu ya Simba, Fatuma Dewji amedhamini kinywaji cha Mo Cola, kimedhamini nini? Michuano ya kimataifa, kwa sababu kule kimataifa huwezi kuwa na jezi ambayo ina mdhamini mwenye biashara ya kamari, manake Mbet, unanielewa? Manake there was a money, kulikuwa kuna pesa ambayo klabu ya Simba ilipewa na na kinywaji cha Mokola kupitia makampuni ya Mohamed Dewji Mo kwa ajili ya kuifinance kwenda kwa mashindano ya kimataifa. Na unaona pakawa kuna
Ukiwa kama shabiki wa Simba na mwanachama, unafikiri ni sahihi pesa ya udhamini kutokuwa wazi ikawa siri? Kwa sababu sio kitu cha mtu mmoja, ni kitu cha watu wengi, watu wafahamu kiasi gani kinaingia.
mimi najua kiasi ambacho kimeingia, kwa sababu siwezi,
Sasa wanachama wa Simba wote wanatakiwa kufahamu, sio wewe peke yako.
mimi najua kwa sababu mimi si mfuatiliaji. Wanachama wengi wa Simba sio wafuatiliaji, unaelewa?
Kwani lazima mwanachama afuatiliwe, wanatakiwa pewe taarifa? Mbona taarifa ya Mo kuchangia bilioni 2.2 pointi 5 kwenye usajili iliwekwa wazi hata kwenye mkutano mkuu? Kwa nini udhamini anaoweka, kwa nini usiweke wazi?
Tunapaswa tupewe taarifa na uongozi wa Simba na sio Mo Dewji. Anatakiwa uongozi wa Simba kupitia Mangungu ni watupe taarifa, bwana, kupitia Mokola klabu ya Simba inaingiza shilingi hizi, kupitia Mo Extra klabu ya Simba inaingiza kiasi fulani, kupitia Mo Foundation klabu ya Simba inaingiza kiasi fulani, kupitia Prince Mawaba kiasi ya Simba kiasi klabu ya Simba tunaingiza kiasi. Hiyo ni kazi ya mwenyekiti Mangungu, ndio ambaye tumemtuma kwenye bodi ya Simba akapambania maslahi ya klabu ya Simba. Kukaa kwake kimya maana yake
Mmempa meno ya kupambania hivyo vitu vizuri?
hebu nisikilize, meno ndio sisi tumemchagua, meno anayo. Kama hana meno, nikuulize swali, mwenyekiti Mohamed Dewji Mo anaweza kumtoa Mangungu madarakani?
Wakati mfumo unatengenezwa, Mo Dewji naye alikuwa anatengeneza mfumo ambao unamfaa yeye. Kwa hiyo inawezekana ana nguvu kuliko ana nguvu kuliko mwenyekiti.
Na kuuliza swali, Mohamed Dewji Mo anaweza kumtoa Mangungu madarakani?
Na ndo kwa nguvu zake pia yuko pale, msaada wake wa kuwepo pale. Mangungu ana nguvu ya Mo Dewji kuwepo pale.
Ah, sio kweli.
Hata kwenye uchaguzi uliopita tunakumbuka Juma Nkamia ndo alikuwa mpinzani ambaye kila mmoja alikuwa anamfahamu. Mangungu hakuna mtu alikuwa anamfahamu kama angefaa kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini Mo ndo alitumia nguvu ya kumuingiza hapo.
Nisikilize, Mangungu meno anayo kwa sababu sisi ndio wanachama tumemchagua kwenda kwenye bodi, unaelewa?
Kikatiba mmempa meno.
Ndani ya bodi ana wajumbe 7, unaelewa? Hao wajumbe 7 kama wanaona mambo hayakwendi vile ambavyo sisi Simba tunataka, kwa nini Haji hatoki hadharani kuja kwa wanachama kutuambia ukweli ili sisi tukashughulika na watu wote ambao tumisha?
Kwa hiyo issue ni kuja yeye kuja kuambia ukweli.
Kwa sababu sisi wanachama wa klabu ya Simba, sisi ndio mtetezi wa Mangungu, sisi ndio kimbilio lake. Kwa nini anatuogopa? Na kazi yake kuanzisha vita na sisi? Yaani sisi ambaye yeye tumemweka madarakani awe kisemeo chetu, akapambania maslahi ya klabu ya Simba kwa niaba yetu sisi mamilioni ya watu tuko nyuma yake. Kwa nini anapokwama kwenye bodi haoni mambo yanakwenda vizuri ya kifinance, ya kifedha, operation za klabu? Kwa nini asudi kwa sisi kutuambia bwana, huku ndani mko nituma ni kwa moto, kuna 1 2 3 4 5, tunafanyaje?
Si ndo maana kama unavyosema, si ndo maana nasema aliwaita wanachama baadhi akawaambia bwana, mazingira ya ndani yako hivi,
Wapi? Wanachama gani? Wanachama gani hao?
ambao unasema aliwaita Gwambina akawaambia huku Mo hatoi pesa.
Aliita shemeji zake na wakwe zake. Bana, aliita wakwe zake bana. Simba kuna vikao rasmi, sio kwenda baa kwa Mtalochi. Hiyo ndio klabu namba 5 baada ya Afrika kwenda kwa Mtalochi baada ya usiku kwenda kuliona pia.
Lakini hata mwenyekiti mwenyewe Dr.
Aliita wakwe zake hao.
Mo, mwenyekiti Mangungu, wakati mwingine mnaweza mkamlaumu kwa sababu mmeweka imani kubwa sana kwa mwekezaji ambaye mwekezaji mmemkaribisha mpaka chumbani na anajua mashabiki wa Simba. Mo akisema tu simtaki mtu fulani, unaweza kumtolea dirishani mwenyekiti, kwa sababu mnamwamini sana mwekezaji kuliko mwenyekiti wenu.
Nisikilize nikwambie kitu. Unaelewa?
Ndio.
Nisikilize nikwambie kitu gani?
Ndio.
Mimi najenga hoja, tujibishane kwa hoja.
Sawa.
Nimekuuliza swali. Sisi tumekuchagua wewe Rugano ukatuwakilishe kwenye mkutano fulani, uende wewe na wajumbe wako 7, si ndio?
Ndio.
Mkifika kule mnakuwa mko 8, si ndio?
Ndio.
Kule ndani ukifika, wewe ni sauti yetu sisi. Utakapoona mambo hayaeleweki kule ndani, unatakiwa ufanyaje?
Sasa inategemea taratibu zinasemaje, pengine itabidi upambane nao ndani kwa ndani au.
Taratibu gani? Sio ndani kwa ndani. Unapaswa wote kutuambia sisi wananchi tunakupigia kura uende kule ndani. Bwana, kule ndani mlikonipeleka ni kwa moto. Changamoto ni 1 2 3 4 5. Tunafanyaje? Utuite. Katuita wapi Mangungu?
Kwa hiyo shauri lako ni kwamba sasa aitishe mkutano mkuu Mangungu na atoe maelezo ya hiki ambacho kinaendelea mpaka dakika hii, kwa sababu hata usajili ndani ya Yanga umekwama, ndani ya Simba umekwama.
Exactly. Exactly.
Ndio.
Exactly, yes. Atakiwa aitishe mkutano mkuu atuambie bwana, Ndani mliponipeleka ni kwa moto, kuna changamoto 1 2 3 4 5, tunazitatuaje? Sisi wanachama ndio tutoe majibu. Huo sio endelea vizuri. Yeye majibu hayo hana. Na hayo majibu hawezi kuwa nayo kwa sababu yeye ni mtu mmoja, watu milioni 40 utaweza majibu yao. Kwa nini hilo alifanyi? Anaokopa nini? Anakopa nini? Kazi yake kujibishana na Dr. Mo, kazi yake kufungia wanachama, ndicho kitu pekee anachokiweza.
Lakini Masudi alishaye kuzungumza kuhusiana na mwekezaji pia alishazungumza, ambaye ni mjumbe kwa upande wa wanachama, akatoka akazungumza mengi ambayo ndani ya Simba yako vizuri, kama ambavyo umesema try again alishaye kuzungumza. Na sasa kuna taarifa inazungumzwa kwamba mwenyekiti wa bodi, kwa maana mwekezaji, amegoma kutoa pesa. Bado hamuamini kwamba inawezekana tatizo likawa kwa mwekezaji na sio kwa uongozi wenu, kwa sababu pamoja na hayo inawezekana alikuwa anatoa kama msaada, lakini bado anaenda kudai sasa hivi.
Lugano, nadhani umeelewa vizuri. Nimekwambia kama tatizo ni kwa mwekezaji, nani anapaswa kutupa hizo taarifa? Kuna watu mwaweka kwenye bodi, bodi haingii kila mtu. Yupo Mangungu, yuko Masudi, yuko Dr. Sefu Muba, Selemani Harubu, Asha Baraka. Hao ndo macho yetu na midomo yetu mle ndani ya bodi. Wanapaswa kuja kwa wanachama kutueleza, bwana, huku ndani ya bodi kwa moto, tunafanyaje? Wao ndio wanatakiwa kutuambia. Plus mwenyekiti ambaye ni kiongozi wetu wa wanachama alishafanya hivyo.
Naam, nilikuwa nazungumza na Dr. Mo hapa Hamisi, Dr. Mo ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa, mwanachama wa klabu ya Simba. Tulikuwa nazungumza mengi sana kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Na mrudia tena hapa hewani. Dr. Mo, naona ulikuwa umetoka kidogo hewani. Ya, nakuelewa.
Yaani wewe Lugano, hama sio unauliza mimi haya, wewe huwezi kuyajibu kwa sababu anatakiwa kuyajibu ni wanachama wa klabu ya Simba wote.
Ndio.
Ni kwamba tumekupeleka kwenye bodi, wewe ndio ukae macho yetu, unanielewa? Wewe ndio ukae mdomo wetu. Kule bodi ni kwa moto, unahisi kuna watu wa kukwamisha, unatakiwa ufanyaje? Uje kutueleza ili mwisho wa siku tujue kama Mo Dewji ndio tatizo au wewe na kikundi chako ndio tatizo, unanielewa eh? Yes. Hayo majibu sahihi ambayo nakupa.
Lakini pia unaweza ukaona kama uchunguzi pia ndani ya Simba, mifumo na vyote vinavyoendelea, pia kuna jambo la kufanya kwenye swala zima la uchunguzi.
Yaani mifumo, unajua mfumo wa klabu ya Simba hauko sawa. Ndio maana katika ajenda zetu sisi wanachama wachache ambao tuna akili sana kama za Mwalimu Nyerere tunaojielewa.
Ndio.
Achana na wale wapiga kelele na wagangajaa wachumia tundu. Na wanachama wachache ambao tuna akili kama za baba wa taifa.
Ndio.
Tulikuja na ajenda tukasema katiba ya klabu ya Simba inatakiwa ifanyiwe nini?
Amendment.
Ifanyiwe amendment, maana yake ifanyiwe maboresho, kwa sababu ni katiba ambayo inawapa fedha watawala walioko madarakani na imetufunga minyororo sisi watawaliwa. Unaelewa eh? Maana yake hata mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba chini ya katiba hii pia hauna manufaa kwa sasa. Ni katiba ambayo ilitakiwa kufanyiwa maboresho makubwa, kwa sababu iliandaliwa kikundi kidogo cha watu wachache kwa interest zao, sio interest za umma na wala sio interest za wanasimba wote ambao walipaswa waweze kusimamia katiba hiyo. Na ndio maana sasa hivi hata watawala ukiwagusa wanakuambia fuata katiba. Unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua katiba inawafeva, unanielewa eh? Kwa hiyo imekuwa kama silaha au kichaka cha kujifichia wao, ndio silaha yao ambao wanayo katiba. Ulimsikia juzi hapo mwenyekiti akwambia, oh, hao wapiga kelele, mimi nipo madarakani kikatiba, wakitaka kunitoa wapate katiba, huku akijua katiba ile iliyoko madarakani na wafeva wao watawala